Naam, hii ni NY TV mtazamaji, tukikuhabarisha kwa habari na matukio mbalimbali pamoja na mikasa na simulizi ambazo tumekuwa tukikuletea kupitia chaneli yetu. Mtazamaji, tukiwa jijini Mwanza katika ziara yetu tumekutana na mkasa wa kusisimua sana wa mchungaji Martin Lupimo ambaye anamtumikia Mungu hapa jijini Mwanza katika kanisa la Jerusalem Mission International. Mchungaji ambaye alikufa akafungwa sanda ndani ya siku mbili na Mungu alimchukua akampeleka mbinguni, lakini baadaye alimrejesha kwa ajili ya kazi yake. Mtumishi wa Mungu huyu anaishi akiwa na tundu kubwa pembeni ya sehemu ya mwili wake, lakini bado anaendelea kumtumikia Mungu. Lakini pia hana mbavu tatu ambazo zilitolewa kabisa, lakini bado anaendelea kumtumikia Mungu. Mengine mengi mtazamaji, ambaye utayasikia kupitia mtumishi wa Mungu huyu ambaye pia alitolewa lita 5 za usaha kwenye kifua chake. Lakini tunamshangaa Mungu kwamba bado anaendelea kumtumikia Mungu na Mungu wa mbinguni ameendelea kumtumia kwa namna hiyo. Mtazamaji, utabarikiwa na ushuhuda huu mkubwa sana na wa kusisimua, na kupitia ushuhuda huu naamini ya kwamba utajengeka sana na utainuliwa popote ulipo. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekuambia, leo tuko na mtumishi wa Mungu Mchungaji Martin Lupimo. Ni mchungaji ambaye anachunga kanisa lililoko hapa jijini Mwanza. Kanisa linaitwa Jerusalem Mission International Church. Twende tusikie yale makuu ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yake. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama, Bwana Yesu asifiwe.
Habari za huduma?
Za huduma ni njema, namshukuru Mungu. Ndio.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa neema na kibali kuweza kufika Mwanza, lakini ametupa neema na kibali cha kuweza kukutana na wewe mtumishi wa Mungu, walau tusikie yale ambayo Mungu ameyatenda katika maisha yako ambayo bila shaka yataujenga ufalme wa Mungu. Karibu sana.
Asante sana, karibu sana pia Mwanza na karibu sana mahali hapa kanisa la Jerusalem Mission International Church. Na mimi ndo mchungaji wa mahali hapa, ninawakaribisha sana sana sana, karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Amina.
Amen. Tunaomba tukufahamu mchungaji, historia kule ambako Mungu amekutoa mpaka sasa hivi. Sasa tunaweza kusema hata sasa yeye ni Ebeneza.
Amina. Mimi ninaitwa Mchungaji Martin Lupimo, ni Msukuma, nimezaliwa wilaya ya Sengerema, mkoa wa Mwanza, na pia nina mke na nina watoto watatu. Kwa kweli tuseme tu kwamba mimi namshukuru Mungu kwa yote ambaye ameendelea kutenda katika maisha yangu. Mungu anaendelea kunipa pumzi, japokuwa nimepitia magumu magumu sana. Majaribu mbalimbali nimeyapitia. Kwa maana hiyo Mungu amenipitisha pakubwa mpaka kuja kufika mahali hapa. Ndio, nimepita pakubwa. Maka historia yangu ni mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwenye familia. Tuko watoto 9. Lakini nilibahatika wakati nasoma shule tulikuwa tunaishi pale nyumbani vizuri, hakuna shida, kuna kaka zangu, dada zangu. Kumaliza labda wakati wa kufunga shule nini, tunakimbilia machimboni kwenda kutwanga mawe. Tunatwanga mawe, tunarudi tunajinunulia nguo sisi wenyewe hivyo. Baada ya kuja kumaliza shule, nilipomaliza shule tukaenda kutwanga tena mawe huko machimboni, sehemu moja inaitwa Nyarugusu,
Shule elimu ya msingi sasa.
ya elimu ya msingi. Tukaenda kutwanga mawe. Tabia moja, kama mvua ikinyesha, imenyesha, watu wako tunatoka, tunaangalia yale mawe yaliyorudi kutoka kwenye mashimo, tunaangalia kama yameoshwa na mvua, unaweza kukuta kuna dhahabu pale. Na kweli namshukuru Mungu, siku moja baada ya kumaliza mvua kunyesha baki manyunyu, tulipita tunaangalia kwenye yale mawe. Bahati nzuri Mungu akashusha neema, niliokota jiwe kubwa sana. Niliokota jiwe kubwa ya sababu.
Dhahabu hiyo.
Basi mimi utajiri wangu ulianzia hapo.
Na tujue ni lini haswa kipindi hicho ulikuwa umeokoka, na tujue uliokoka lini.
Mimi kuokoka nimeokoka muda mrefu. Mimi nilikuwa ni Mroman, nimeokoka muda mrefu, na uokovu wangu usinicheke lakini unajua Mungu anamuokoa mtu kwa njia tofauti sana.
Yeah, kila mmoja ana namna yake Mungu alivyomuokoa.
Mimi nimeokoka muda mrefu sana. Wakati Pentecost Swedish wanakuja kushuhudia watu wanaleta sinema vijijini, wanaonyesha wakati wanaita dini ya kulia. Sasa walikuwa wanakuja wananunua chakula. Baada ya kununua chakula wanapika, sangine wananunua mbuzi, samaki, nini. Hasa kwa vijijini, vijana vijijini kama unajua dini ile ya kulia, watu wana ile usiku watu wanakula chakula na maizi wanaanza kuonyesha sinema. Sasa ilifika sasa wakati vijana, mimi kwangu na rafiki yangu mmoja anaitwa Sylvester, ikawa kero kwa sababu walianza kuwaonea sana hao walokole. Unaona, walikuwa wakiwa wanatenga chakula, watu wanasema kwamba tuombe. Kwa hiyo sasa kuomba sharti kufumba macho. Sasa vijana vijijini walikuwa wanaona kwamba ni maajabu. Sasa wakati wanafumba macho, wameambizana kwamba kishafumba tu macho anaanza kuomba. Tunapitia nyama, tunakomba mboga zote, alafu ugali unabaki, wali unabaki. Kwa vijana wanapitia wanakimbia nazo. Sasa hicho kitu sisi kikatukera na rafiki yangu. Unaona? Hasa unajua mambo ya vijijini, wewe kwa kwamba watu wana umaarufu ya upiganaji, wana nguvu, kwa fulani akashindwa kanapigana nini. Sana sisi tulikuwa na jina hilo kwenye kijiji chetu. Kwa hiyo kifanya tukaambizana rafiki yangu kwamba bwana, hawa watu wanamtangaza Mungu. Sisi tunaingia kanisani japokuwa ni Roman. Lakini kwa nini hawa watu wanawafanyia hivyo vijana wanatufahamu? Tuokoke ili tuwasaidie kulinda nyama.
Alafu aise, kwa mliwaonea huruma.
Tulionea huruma. Lakini kumbe ndo njia ya Mungu kuniita mimi.
Yeah, ilikuwa ni njema.
Kwa hiyo tukawa tumeokoka kweli, tukaanza kumpokea Yesu, tukaenda kuongozwa sala ya toba. Na baada ya hapo tukaenda kubatizwa. Sasa siku hiyo sasa kesho yake kama maki ilikuwa usiku, tumetoka kwenye ubatizo kwamba jamani, zoezi la kulinda chakula mtuachie sisi.
Talinda
Sasa hao vijana wenzetu walikuwa wanaona kwamba tunawadanganya, wanaona kwamba labda tuna unaona. Sasa kweli chakula ikafika wakati wa chakula, wakaanza kutenga, sisi tunasimamia watu makundi, kaeni hapa, kaa hapa, kaa hapa. Tunasimamia, wewe weka hapa, wali weka ugali, lete mboga weka hapa. Tuombe sasa, tumemaliza kugawa. Wakati wa kwanza kwamba sisi hatufumbi macho, kwa hiyo tunasimamia vile vyakula. Unaona. Sasa ikatokea kweli vijana mpaka walifikia kama ni kama masiala, wakawa wamepitia zile mboga wakati wa maombi kuombea chakula, anapitia mboga anakimbia. Tulichokifanya sisi tuanze kuwafuatilia mmoja baada ya mwingine. Tuliwapiga sana. Na bahati nzuri vijijini watu tulikuwa tunafahamiana, fulani analala wapi.
na baba.
Kwa hiyo tunawafuatilia, tuliwapiga. Kwa hiyo wokovu wangu mimi halisi ulianzia hapo. Unaona? Sasa baada ya kuliokota jiwe nikajifia kwamba ili jiwe nimeliokota, nitapitaje kwa sababu tayari pale mlangoni ni kempu, kuna ulinzi.
Wanakucheki.
Unaona Unaona itakuwaje? Sasa nilikuwa nimevaa pensi mbili. Unajua maisha ya machimboni ni ajabu, na hususan kipindi hicho sio watu walikuwa yani wengi watu walikuwa tunachimba kwa kuajiriwa na watu, sio kampuni. Unaona? Basi nikafika kwamba sasa hapa cha kufanya, acha nijichanganye bana. Nichanganyikiwe kwa muda. Kwa nikawa nimevua ile pensi yangu moja, nikalifunika lile jiwe. Baada ya kulifunika kubwa, baada ya kulifunika ile jiwe nikalichukua. Sasa ili nipite lazima nionekane nimechanganyikiwa. Unaona? Jiwe nikalichukua na ile pensi nilifunika nikaliweka hapa. Nilichokifanya lilianguka kicheko mpaka nikaanguka miguu juu. Sasa tukaanza kunishangaa, huyu Martin nimekuaje au kachanganyikiwa? Kumbe mimi natafuta njia ya kutoka kiurahisi, watu wasinishakie. Nikaanza kwamba huyu inawezekana amechanganya. Nikikuangalia hivi, yani naangua vicheko kweli. Unaona? Watu wakaanza kusema kama jamani Martin amechanganyikiwa. Shida wanakuja vijana wadogo wadogo machimboni, unaona si nini na nini, mara katupiwa jini, mara si. Nimeenda mpaka nilipofika pale getini. Nafika pale, yani kicheko mpaka nikakaa miguu juu hivi. Sasa huyu mtu ninaro hapa nacheka lakini na kuangua naanguka lakini sidondoshi jiwe.
Jiwe lako nalo. Naona huyu mtu amechanganyikiwa kumbe.
Unaona kumbe niko sawa. Kwa nilipita kwa ulaini sana.
Nilipopita tu geti chapo, nilianza mbio za hatari Yesu. Kimbia vibaya mno mpaka nikamata ile poli naenda Geita sasa kwenda kuliuza. Mbio. Mbio nakimbia. Nikiwaona watu kule mbio wanakuja, si ni polini. Siwezi kuingia mle polini. Nikiwasogelea, ninaanza kucheka, nimejitwisha ile pensi yangu kichwani. Wanakuambia jamani kachanganyikiwa jamani. Unaona, nikiwapita hizo mbio. Unaona? Basi kwa nimeenda mpaka nikaenda nikafika Geita mjini.
Tafuta mbinu kweli.
Nilipofika nikamtafuta bwana mmoja ambaye alikuwa namfahamu, alikuwa anaitwa Makoye. Walikuwa ni kota mnunuzi wa madini. Nikamfuata, hata mwenyewe kashangaa sana. Naona bwana, vipi? Unakuja bwana, nina mali. Sasa akiangalia mavazi niliyovaa. Unaona? Kwa nilikuwa bado.
Bado kijana.
Naona. Basi nikakaa nikamueleza, nikamueleza ile jiwe, nikamuonyesha ile jiwe. Yule bwana nilimshukuru kwa sababu alikuwa na roho nzuri, hakuwa mzulumati, alinionea huruma. Namshukuru Mungu akawa mwaminifu, akanipa 300,000. Unaona, 300,000 mwaka 94 kanipa 300,000. Baada ya kunipa
Na aliona ni kijana mdogo akakupunja, na hapo atakuwa alikupunja.
yani mimi nililizika, maana alinipa 300,000 akanipa na Land Rover 109. Alafu kitu ambacho nilichomshukuru Mungu, yeye alijitolea kunisaidia hata kusimamia ile kazi ya hata ile Land Rover alisema kwamba usimwambie mtu kwamba ni ya kwangu.
Hiyo Land Rover ilikuwa ni ya kwake. Sana na mtu.
Unaona kwamba ni ya kwako, maana watakuchezea akili. Mimi nitakuwa naisimamia, kwa sababu alikuwa anapeleka watu sehemu moja inaitwa Bukoli, inarudisha watu pale Nyarugusu, inapeleka watu Bukoli, inarudisha watu. Kwa hiyo jioni mahesabu. Unaona? Kwa hiyo ile Land Rover akawa anaisimamia yeye mwenyewe, lakini hela wanapomkabidhi ananikabidhi. Unaona?
Alikuwa ni mtu mwaminifu.
Alikuwa kwa kweli alikuwa ni mtu mwaminifu sana. Unaona? Basi akaanza kunifundisha kuuza mawe. Hatimaye nikaanza kuwa napeleka mawe Dar es Salaam. Unaona, akaniambia twende nikupeleke, akanifunza kwenda Dar es Salaam, nilikuwa sijakanyaga Dar es Salaam. Kanionyesha, nikaanza kupeleka, nimeenda sana Dar es Salaam, tunapeleka mzigo, tunarudi, tunapeleka mzigo. Baadaye nikaanza kujiwekezea na mimi hazina yangu sasa. Nilikuwa nimenunua nani eneo Sengerema pale, nikajenga nyumba. Unaona, nikawa nimenunua ng'ombe, nikawekeza ng'ombe. Basi maisha yakaanza kuwa mazuri. Nimekaa mwaka 96 nikawa kasema na mimi jamani, nimefika wakati na mimi nitafute mwenzangu. Unaona, ya nianze maisha na mimi.
Nianze maisha na mimi sasa.
Ilikuwa mwezi wa 3. Nikaanza safari kwenye treni hao hao. Nilipofika Dodoma nilishangaa ghafla kifua kikabana, kikavimba, nikashindwa kupumua ghafla. Mimi sina historia ya kuugua, hata familia inafahamu historia kusema kwamba nimeugua malaria, sababu mimi nilikuwa nilipenda sana mazoezi. Unaona, nikaa nimeanguka kwenye treni. Baada ya kuanguka kwenye treni nikashindwa kupumua. Akajitokeza mama mmoja, kaanza kuniombea sana, anakemea roho ya mauti, ananimwagia maji. Wengine sasa wakawa wamenikimbia pale. Sasa ghafla yani kimevimba hivi.
Kifua kilivimba kabisa.
Sasa wakati huo naanguka hapo, nilikuwa na kibegi. Unajua sisi Wasukuma ndio maana tuliitwa kina Ngosha. Sisi Wasukuma unajua walikuwa hawajui kutunza hela. Wasukuma unajua sasa hivi ndio tunajua kutunza hela, lakini sio zamani. Unaona, na ndio maana Dar es Salaam kipindi cha nyuma watu Wasukuma waliibiwa sana. Mtu anapeleka ng'ombe.
Ushamba.
Yeah. Sasa nilikuwa nimebeba dhahabu zilikuwa kwenye kibegi na nimeweka na hela mle. Sasa nilipoanguka, yule mama alipokuja kwanza kuniombea, niliona hali ikabadilika ghafla, ufahamu unapotea na nini. Basi akaanza kuniombea, akaanza kuniombea. Yule mama nilichokifanya nikachukua kile kibegi nikamkabidhi, nikamwambia mama, naomba ukae na kibegi changu. Hakujua kuna nini. Tuliondoka na ile mama mpaka tukafika Dar es Salaam. Akachukua taksi akanipeleka Mwananyamala. Mwananyamala hospital akanipima, akakataa. Sema kwamba huyu hatumwezi. Sema jamani, huyu mtu ameanza kuugua. Unaona? Tukiwa naye kwenye usafiri wakanipiga x-ray, kupiga x-ray ikaonekana kifua kimejaa usaha mpaka hapa. Tatizo halijulikani. Peleka Muhimbili, nikapeleka Muhimbili, nikapokelewa, nikalazwa Mwaisela. Wakapiga x-ray ikaonekana usaha imejaa mpaka hapa. Shida nini? Wakaanza uchunguzi. Hakuna ugonjwa uonekane. Wakaa siku kadhaa ikabidi wanitolee ule usaha.
Ikabidi sasa tuagize chest tube Nairobi. Wakati wanaagiza Nairobi, zinapatikana Nairobi. Chest tube kwa tumetoa hela shilingi 80,000 kuagiza na Nairobi, ikaletwa. Wakaja wakanitolea usaha. Nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikatolewa ule usaha. Nikwambie mama yangu ilikuwa ni maajabu. Wakati wanafanya operation ya kutoboa kutoa usaha, wakati wanaingiza ule mpira, uliruka usaha wenye harufu ya kutisha ambayo ilitisha. Pamoja na usaha utakuluka, zilitoka lita 5. Najua ninachokiongea hivi waandishi wa habari wengi wananifahamu. Make mimi ni historia ambayo inafahamika wengi. Make ninavyoongea hivi walikuja kina Joyce Masi marehemu kwa sasa, wakina Doto Mwaibare wapo, wanajua hii inayokiongea, wapo wakina Sabuni enzi hizo. Unaona? Walikuja kwa na gazeti la Komesha. Yaani watu walikuja kwa sababu ilikuwa ni maajabu. Basi wakaja wakaangalia, hali ilibadilika ghafla. Kaka na mpira lita 5 zilitoka na nusu. Fani zina harufu ya ajabu.
Na kipindi cha nyuma hukuwahi kusikia maumivu ya kifua chochote?
Basi kuna siku yoyote mimi nimewahi kusikia hicho kitu kinauma. Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba mimi sina historia ya kulazwa na wala sina historia ya kuugua. Unaona? Basi tukaendelea hapo sasa, wakaanza na vipimo hapo, usaha ikaanza kila siku, kila siku wanatoa usaha, kila siku tunaenda kumwaga usaha, kila siku tunaenda kumwaga usaha, kila siku usaha tunamwaga. Nilikaa na chest tube miezi 6
Wakiwa wanatoa tu hauishi.
wakiwa wanatoa tu hauishi. Sasa hatimaye akasema kwamba huyu inabidi tufanye, tumwangalie tatizo nini usaha unatoka. Unaona? Nikapanga operation ya kufanya ya kufunguliwa mgongo, angalia kilichomo mle ndani kitu gani. Mwaka 99 unaona, wakanipangia kunifanyia operation mwezi wa 9. Unaona? Sasa bahati nzuri wakati huo nimekonda, sitembei, ni mtu wa kukaa kitandani kuuguzwa na manesi. Sorry, kuna kitu nimekisahau. Yule mama tulipofika Muhimbili, nilikuwa nimemkabidhi kile kibegi. Unaona, aliondoka na kile kibegi, aliambia kwamba ataondoka nacho atakuja nayo kesho. Sasa baadaye alipoondoka yule usiku nilianza kujuta. Sasa ameondoka na kile kibegi, hela zimo mle, dhahabu zimo mle. Imagine wakihitaji hela hata kama nimepona nitatoa wapi? Kwa nini?
Na yule mama akishaondoka.
Sasa hapo niliugua tena mara mbili ya ule ugonjwa, nikaanza kukumbuka mali zangu na kumbuka hivi. Sasa ukawa ni ugonjwa mkubwa. Lakini nachomshukuru Mungu, hapo ndipo nilijua kwamba kuna watu wameokoka duniani. Kesho yake asubuhi aliingia ile mama na chupa nyekundu
Ya chai.
ya chai, ameniweka uji mule na kibegi changu kiko vile vile. Sasa nashindwa kukifungua, wakati huo bado yupo. Naona kwamba labda mama amebeba pesa, amebeba madini, ameniletea vitu ambavyo sio. Afa akaja akanipa shilingi 5,000. Nikajua kama hii haiwezekani ile hela yangu, zile hela zangu. Lakini kumbe sio. Baada ya hapo nikaja, alipoondoka nikafungua lile begi nikaona yani nilivyofunga viko vile vile.
Hela zipo.
Hapo ndipo niliona usamani mkubwa sana wa mlokole. Basi mimi nikaendelea kuwa pale sasa vipimo mpaka hapo sasa ikafika wakati nikapangiwa tena hiyo operation hiyo ya kufungua nani, ya kufungua mgongo, niangalie mimi mgongo wangu umeshafunguliwa kuanzia hapa mpaka huko. Na hivi vitu vyote mimi vinaonekana kwa macho, sio vitu ambavyo havionekani. Unaona, mwaka 99 napangiwa kufanyia operation. Bahati nzuri kulikuwa na Wasabato wanakaa hapa Mwanza Butimba. Wakawa kumbe walikuwa wameletwa rufaa Muhimbili. Wamekuja kwenye matibabu, wakawa wamemaliza matibabu yao. Unaona, wanarudi nyumbani. Sasa manesi mlisi walikuwa wameshanizoea sasa, wewe Msukuma, unaona, tukuandikie barua ili uweze kupeleka nini? Wapeleke nyumbani kwenu, hao ni watu wa Mwanza.
Kwa kipindi chochote miezi 6 mke wako hana taarifa.
Hakuna mtu mwenye taarifa. Nimetoka kwenye magazeti, nimeonyeshwa kwenye TV, unaona, hakuna mtu ambaye alikuwa na taarifa. Kwa sababu si unajua mambo ya kijijini watu hawajui, magazeti hawasomi. Unaona, kwa tumeandika zile barua, tukakama na picha na yale magazeti yaliyokuwa yametoka, wakaja nayo. Bahati nzuri kwa sababu wale ni watu wa Mungu, wakaja wakavuka wakapeleka. Wakaenda wakafika mpaka nyumbani. Wakafikisha taarifa, sema jamani, kuna mtu anaitwa Martin, mnamfahamu? Ndio, ni mtoto wa hapa. Ni mtoto wa mwisho. Mnajua aliko? Hapana, anafanya biashara. Na kwake ni Sengerema, lakini Tuna muda mrefu.
Sorry, ulikuwa hauna kipindi hicho, mlikuwa hamna mawasiliano ya simu.
Hamna. Simu zilikuwa chache. Basi tukakaa sasa. Wakakaa hapo, wakaanza kujadili kwamba tunafanyaje. Ile barua niliandika apatikane mtu akuja kuniuguza kwa sababu nilikuwa na hela na madini nilikuwa bado sijauza. Unaona? Nani sasa akakosekana? Ikabidi aite mke wangu akaja. Hatujapata hata mtoto. Akaja mke wangu, alipokuja kufika ikabidi wamuulize, vipi mume wako anaumwa, hali yake ni ngumu, iko hivi. Akauliza, nyinyi mmepangaje? Tunakusikiliza wewe. Nani anaenda kumuuguza? Maana kesi huyu ni mtoto wa kike. Naye hajawahi kufika Dar es Salaam. Unaona? Hakuna mtu. Watu kimya. Ikabidi ajitokeze sasa.
Yeye mke.
Yeye mke wangu. Akasema basi mimi nitaenda. Akaenda kwa sababu nilikuwa naacha nyumbani balance ya kutosha. Kaenda akachukua hela akajiandaa. Kumbe ndugu huku wanapanga target. Unaona? Asubuhi kama anakuja kukata tiketi hapana treni kuja Dar es Salaam. Anatoka na saa 12 wanatua ndugu. Kaka zangu na dada zangu. Walifika wapangaji wako pale, wapangaji wangu wabomoa nyumba, wakaanza kupigana, mwenye begi la nguo za mke, masufuria, mwenye kitanda, mwenye godoro. Nilikuwa na redio moja niliuzioga na rafiki yangu mmoja South Africa, alikuwa naye mfanyabiashara madini. Unaona? Ikabebwa.
Yaani ndugu zako wamekuja kuchukua vitu baada ya kusikia huko hospitali ni mgonjwa unahitaji.
Unajua hata Yesu, mimi nimejifunza mambo kwa ajili ya mambo haya. Hata Yesu hakuwa mjinga. Unaona, kusema kwamba ndugu zangu ni hawa. Mimi kuna utofauti kati ya ndugu wa damu, wa ndugu wa kuzaliwa. Ndugu wa damu ndio ndugu yako. Unaona, ndugu wa damu ambaye tumekombolewa kwa damu ya Kristo, yaani mlokole mwenzio aliyomaanisha kuokoka, huyo ndio ndugu yako.
Kabisa. Kweli ndugu kweli wa damu wanaweza
Ndugu wa kuzaliwa. Ndio maana unaona watu wanatoana makafala leo.
wanaweza wakakuacha.
Unajua hiyo watu siri watu wengi hawaijui. Unaona, ndugu umezaliwa naye tumbo moja na kutoa kafara, lakini ndugu wa damu uliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo aliyomwagika pale msalabani hawezi akakutoa kafara. Na ndio maana unaona kwamba tunachukua mizigo, mtu unampelekea shida yako anakuombea, hata kama anakusaidia lakini lazima kuombee. Unaona, unajua kuna utofauti kati ya ndugu wa kuzaliwa na ndugu wa damu.
Na kabisa kabisa waliokombolewa na
Unaona? Unaona? Watu wengi hicho kitu hawakifahamu. Basi tukaendelea hapo.
wakati anachukua mke yupo au ameshaondoka?
Tukaendelea. Amekuja sasa kuja kuniuguza kwanza, safari yake ndo anakuja huko. Unaona? Anakuja huko. Unaona? Basi amekuja mpaka akaja akafika. Kwa haya yaliyoko huku yeye hayajui.
Hajui kinachoendelea huko nyuma.
Hayajui kabisa yaliyoko huko yeye hayajui. Kwa maana kilichotokea alikuja moja kwa moja mpaka kaja akafika huko na yale magazeti, kwa sababu tayari huko mimi nilikuwa nimeshafahamika, akaonyesha gazeti akapokea, wewe ndio mke wake, binti mdogo. Unaona? Akaja akaletwa kwangu. Kwamba maiti ndio nimeshakonda, nimekuwa kama katoto. Ifika wakati unashika nywele hizo unaondoka nazo, yani nimeshababuka, nimeshajaa madoa, nimejikunja, mtu ni wa kugeuza hivi. Unaona? Basi alipokuja alilia sana. Basi akaanza kunitia moyo hapo, unaona, akaanza kunitia moyo hapo. Akatokea na bwana mmoja anaitwa Gaspar Hiza. Huyo ndo namuitaga babangu wa kiroho. Unaona? Yuko Dar es Salaam. Akaanza kuwa anakuja kunitia moyo pale, anamtia moyo mke wangu. Yesu akawa kama baba, akaniletea na Biblia pale. Biblia ya kwanza kumiliki nilipewa na Gaspar. Unaona? Basi nikamweleza yaliyopo kwamba bwana, mimi hali ndio kama hivi hivi na mali bado ninayo. Unaona? Na nilikuwa naichunga kama upupu. Sababu ilikuwa kwamba ikifika kama umehitaji hela ya vipimo, ndugu zako wamekuja, bado wakija waambie hela ya vipimo ni sawa. Kumbe nayo kwenye kabegi. Wakitoka usiku watu wametulia, nafungua, angalia, natoa, naweka huku. Mtu hawezi kutikisa huku. Nilikuwa silali. Ikabidi sasa nifanyie operation. Mke wangu ndo aliye sign ya operation kufungulia mgongo. Pale nikaja nikafungulia mgongo kweli. Kuangalia ndani, mgongo kawekwa kama kimambala hivi. Kuja kuangalia ndani ilikuwa ni maajabu. Ikaonekana pafu limeoza, mbavu tatu zinasagika kama unga. Kwa hiyo Na kwa hali niliyokuwa nayo wakati huo nisingeliweza kufanyia kuondolewa zile mbavu na ile pafu. Kwa hiyo ikabidi warudishe kwanza nipate angalau chakula,
Upate yani mwili nani nguvu
upate nguvu ya Wakarudisha. Kwa nililala hivi miezi 6. Mke wangu anakuja anageuza ananifuta kuna maji, anakunguta poda nisioze. Yani ni maisha ni miezi 6.